Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Uamsho wa ajenda yetu, nguvu zaidi. Hiyo ndio kauli mbiu yetu sisi idara ya vijana CAs. Alafu tukisema nguvu zaidi tunasema uamsho ajenda yetu. Moja kwa moja na ripoti kutokea hapa Ubungo, TAG Ubungo, makao makuu ya TAG ya zamani. Na leo kulikuwa na vikao vinaendelea hapa. Unajua idara ya vijana inakimbia kwa spidi isiyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo vikao vimekuwa vikiendelea hapa tangu majira ya jioni, na mwishoni tumekuwa na kikao kikubwa hapa cha PCF. Lakini moja kwa moja niko na baba mkurugenzi wa idara hii kubwa ya vijana, na leo nataka nikazungumze naye mambo machache tu, alafu uweze kusikia nini kinaendelea. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Ninaamini kuna watazamaji ni mara ya kwanza kabisa wanaingia kwenye chaneli yetu na pengine hawakufahamu kwa majina yako. Ninaomba kwa ajili yao ujitambulishe tena.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Zephania Samson Simon Mkuyu. Nimeokoka, ninampenda Yesu, ni mume wa mke mmoja na watoto watatu, na ninatumika pale Dodoma Capital Christian Center na chini ya mchungaji kiongozi, mchungaji baba yangu mzazi Samson Mkuyu. Kwa neema ya Bwana, mimi kwa sasa ndiye mkurugenzi mkuu wa idara ya vijana ya Tanzania Assemblies of God, lakini pia ni mratibu wa kitengo cha watoto wachungaji na huduma zingine ambazo naona si sawa kusema sasa. Tuzungumze na hii ya sasa.
Wow. Baba, nimekujua muda mrefu, lakini kila siku nakuwa kama kijana hivi. Nini siri yako?
Mimi sijui. Mimi namtumikia Bwana, Mungu ananipa afya njema, tunaendelea. Mungu amenisaidia, siwezi kusema ni mtoto, sio mtu mzima sana, lakini sio mtoto. Niko umri fulani hapo katikati. Yeah.
Barikiwe sana. Idara ya vijana bwana imepata baba na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Baba, leo na maswali machache ambayo natamani kayajue. Mwaka huu tunaadhimisha sikukuu ya vijana. Sikukuu ya vijana itakuwa tarehe ngapi?
Sikukuu ya vijana itakuwa Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 10. Maana yake kutoka sasa tunazungumzia ni Jumapili ya wiki ijayo. Na andiko letu la msingi la mwaka huu tunalipata katika kitabu cha Zaburi ile 80 mstari wa 18. Unasema, basi hatutakuacha kwa kurudi nyuma, utuuishe nasi tutalitia jina lako. Maana yake sisi kama vijana tunatamani na tuna shauku ya kuona Bwana anatuinua na anatuuisha tena kwa namna nyingine. Ndio maana tunasema uamsho ajenda yetu. Maana yake sisi ni maombi yetu kwa Bwana, Bwana aendelee kutuamsha. Kwa hiyo sisi hatutarudi nyuma, sisi ni mbele kwa mbele. Kwa hiyo niwahamasishe vijana wenzangu, tuuishwe tena katika sikukuu hizi. Bwana atupe nguvu mpya tena ya kukimbia, kwa sababu tumemaliza mwaka 2024 kama idara, ndio tunamaliza, kwa sababu sikukuu hizi ndio inakuwa ndio tunaanza mwaka mpya. Kwa hiyo Jumapili ya kwanza mwezi wa 10 ndio Jumapili ya kwanza ya kuanza mwaka mwingine. Kwa hiyo niwaite vijana wenzangu wa TAG tuamke tena na kuendelea mbele.
Wow.
Amen.
Baba, tofauti ya sikukuu ya 2024, wewe kama kiongozi wa taifa unaona inaweza ikawa wapi na sikukuu nyingine ambazo zimeshatangulia?
Mimi ninaamini kila mwaka kuna majira yake na makusudi yake. Vijana kwa mwaka huu wa 2024 kwa kweli tumejipanga vizuri. Tumehamasisha kila kanisa, na nichukue nafasi hii kuendelea kuhamasisha kwamba mwaka huu kila tawi, kwa sababu sikukuu hizi tunazifanya kwenye kanisa la mahali pamoja. Kwa hiyo niwatie moyo vijana, tufanye maajabu. Vijana tuwatie moyo wachungaji wetu kwa viwango vya juu. Tusifanye kama mazoea. Tumekubaliana, tumehamasishana kwenye vikao vyetu kwamba mwaka huu tufanye historia mpya. Tuwabariki baba zetu wa kiroho mpaka washangae. Hani waseme ndio wale wale au ni wengine. Kwa sababu tumedhamiria kila tawi Wafanye viwango kuliko mwaka jana, na waandae zawadi nzuri kuwatia moyo baba zetu, kwa sababu ndio wanaotuombea sisi. Kuendelea kwetu ni kwa sababu yao. Tunalishwa, tunakuwa kiroho, tunabarikiwa baraka za roho na za mwili kwa ajili yao. Kwa na sisi, na niwaite wenye viti, tafadhali chonde chonde, kama tulivyokubaliana, tuwanyanyue wazee wetu, tuwatie moyo, tuandae sherehe nzuri zenye utukufu wa Mungu uliojaa vizuri kabisa, na tuwatie moyo, kwa sababu hilo ndio lengo letu, kuwatia moyo baba zetu wa kiroho kwa jina la Yesu. Na nihamasishe pia, tuna utaratibu wetu, na hii niombe tukumbushane na tuhamasishane kwamba tunakuwa na sadaka maalum ambayo tunaitoa, na tunamshukuru Mungu sana kanisa letu, halmashauri kuu ya kanisa letu na ngazi zote za uongozi waliidhinisha na kukubali kwamba Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 10 sadaka zote za ibada, zile sadaka za matoleo, sio mafungu ya 10, zile sadaka za ibada zile ni za idara ya vijana. Kwa hiyo niwatie moyo na kuhamasisha kwamba siku ile ni sadaka zote, ni sadaka za idara, ndio pato kubwa la idara. Na sadaka zile tunapozipata tunamshukuru Mungu. Sasa hivi kila kanisa linatakiwa linapopata kuna control number ambayo tunaipata kwenye mfumo wetu wa Bezaleli wa kanisa. Kwa hiyo niwaombe viongozi, mtachukua sadaka zile kwa sababu ni kikatiba, ni kikatiba. Kwa hiyo sadaka zile zitachukuliwa kwa utaratibu kwa kila kanisa, na tunaomba kama inawezekana sadaka zile zisilale, ziingizwe kwenye akaunti, zipelekwe kwa mawakala, ziingizwe kwenye akaunti siku ile ile, siku ile kwa kutumia control number ya kanisa. Na zikishapelekwa siku ile ile, ile nakala itumwe section, na section watatuma jimbo, na jimbo watatuma taifa. Kwa hiyo chonde chonde, naomba sadaka zile zikusanywe siku ile ile, ili zile sadaka ndizo zinazoweza kutusaidia tuendelee kufanya huduma na kuendelea na mambo kadha wa kadha, kwa sababu katika zile sadaka kuna sehemu inaenda section, kuna sehemu itaenda jimbo, na sehemu nyingine itaenda makao makuu. Kwa hiyo niwaombe sasa ninyi watawi, huna haja ya kuikata ile sadaka. Ninyi mkishatoa ya kwao, kwa sababu kila tawi wanasemea 10%. Wakishatoa 10%, nyingine yote inayobakia waiweke kwenye ile control number tunayoipata kwenye mfumo wa Bezaleli kwa kila kanisa. Ule mgawanyo automatically wakishaweka kwenye ile control number itajigawa yenyewe. Kwa hiyo hawana haja ya kupeleka section. Wenyewe wachukue 10% ya kanisa, wabaki nayo kama idara ya vijana, nyingine yote waitume tafadhali.
Unaposema control number ya kanisa unamaanishaje? Au kwa
Ninamaanisha kwamba kila kanisa lina control number zake, na tunafahamu kwamba CAs haipatikani nje ya kanisa, inapatikana kanisani. Kwa hiyo CAs, kama idara yetu ya CAs, kwa sadaka ya sikukuu kuna control number yake. Kwa hiyo kanisa A, labda tuseme mimi Capital Christian Center, haiwezi kafanana na kanisa la ICC pale Dodoma, wala URCC, wala sijui Calvary Temple. Kwa hiyo kila kanisa lina namba maalum kwenye ile idara. Tuseme kila idara ina namba maalum. Kwa hiyo sadaka ile ya vijana kuna control number maalum ya sadaka ya sikukuu ya vijana. Kwa hiyo iwekwe kwa vijana, isiwekwe kwenye idara ile nyingine. Hiyo ndio nimemaanisha kwa namna hiyo.
Hii imekaa vizuri. Makanisa yako mengi Tanzania hii, makanisa TG. Mnawezaje kujua kwamba hawa wameazimisha vizuri sikukuu yao na hawa lakini wamepata changamoto kidogo?
Vigezo cha kwanza ni kufanya kwa wakati. Kwa hiyo wakifanya kwa wakati, tumesema Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 10. Kwa hiyo wote lazima tufanyiwe Jumapili ya kwanza, na hiyo inajulikana kokote Tanzania.
Jumapili ya kwanza
Na kanisa letu lina mfumo mzuri sana na linaheshimu hizi idara, na maaskofu wetu wanatia moyo kwamba kila kanisa lifanye kwa wakati, kwa sababu tusipofanya hapo kanisa lina mambo mengi. Kwa hiyo utajikuta uinjilisti nao watakuwa na wenyewe watakuwa na wiki yao hivi karibuni na idara zingine. Kwa hiyo lazima sisi tufanye kwa wakati. Lakini pia vigezo vingine vya kufuata hapa ni kuona namna gani wanawatia moyo wachungaji Na namna ambavyo kigezo kingine ni namna ambavyo wanafanya zile sikukuu zao. Tumewatia moyo kwamba katika ile wiki lao ni wakati wa vile vipawa ambavyo Mungu amewapa. Kama ni uinjilisti, tunategemea kuona mikutano ya injili, tunategemea kuona kusaidia vile, yani kufanya zile huduma za mitaani, whether ni semina mbalimbali. Kwa hiyo kuwe na vitu vitakavyo accompany, vitakavyoonyesha kwamba hili wiki la vijana. Kwa hiyo vijana sasa, huduma za kijamii, yani vijana waguse kanisa, na mwishoni sasa ndo wanamgusa mchungaji. Kwa hiyo waliguse kanisa, waguse jamii. Kwa hiyo vijana nawaita kwa jina la Bwana, wiki hii tutikise, yani iwe ni wiki la pilika pilika. Vijana ndo wasimame kuhubiri, kufundisha, mambo kama hayo.